Na mtazamaji, leo ni siku 19 tangu kupotea kwa mvuvi Brian Odhiambo katika kaunti ya Nakuru baada ya kudaiwa kunaswa na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori mwezi jana. Familia yake sasa ikisema haijakata tamaa kumtafuta jamaa yao, huku wakilaumu maafisa wa usalama kwa kutowapa taarifa zozote. Evans Asiba anaarifu, huku kesi hii ikitarajiwa mahakamani hapo kesho.
Ni katika kijiji hiki cha Manyani ambapo Brian alizaliwa na kulelewa kwa miaka 31. Nyumbani kwao Brian tunapatana na mamake pamoja na mkewe Alvi Okelo wakiwa wenye mawazo na huzuni, siku 19 tangu kutoweka kwake.
Nimetafuta kila pahali sijamuona. Jana tulikuwa Elburgon kuangalia mochari, tuliitwa kuna mwili tatu huko, hatukupata Brian huko. Sasa kufikia hapa kwenye tumefikia saa hii, hatujui tuanze kutafuta na wapi. Tumebaki tu kwa maombi, najua Mungu atatenda.
Tangu Brian achukuliwe na KWS, sisi wote tumekuwa tu stagnant, hakuna kitu imeendelea. Mi siendi job, mama afanye biashara zake. Juhudi yetu tu imekuwa kutafuta Brayo up and down with nothing, hatujapata anything.
Kwa familia hii safari ya kumtafuta imewawacha hoi, wakizuru hospitali mbalimbali na hata makafali na miji mingine.
Tunangojea kurudi kotini kesho, hakuna chochote tumesikia. Tumeitafuta, tumetega masikio, tukisikia kila pahali, hatusikii chochote. Sasa kwenye imefika tumewachia Mungu atupiganie na koti, juu sisi hatuna uwezo. Mimi usiku nakaa kwa kiti mpaka asubuhi nikingojea nitasikia hata simu nikipigiwa Brian amepatikana mahali fulani, na hajapatikana mpaka saa hii.
Kupotea kwa Brian tarehe 18 kulichochea maandamano ya wakazi kwa siku 8. Waandamanaji hawa wakichoma sehemu ya mbuga ya Nakuru, mita chache kutoka kwa mamake Brian katika kijiji cha Flamingo. Hapa familia hii ya Naomi Wanjohi inaomboleza kifo cha kitinda mimba wao Mercy Mumbi kilichotokea hapo jana alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Mumbi aliugua kutokana na gesi ya vitoa machozi aliyovuta siku ya maandamano ya wiki jana.
Huyu msichana wangu alikuwa Mercy Mumbi, anaitwa Mercy Mumbi. Alikuwa amesimama pale, alikuwa akitoka nje, sasa akapatana na hiyo moto ikagonga pale chini, sasa ikaingia yote kwa nyumba. Ndio nikiwa nje nikasikia akipiga duru.
Sasa kwa familia Brian inasema subira yao ni kwa Mungu kuona iwapo atampata mpendwa wao, huku familia ya Mercy Mumbi ikianzisha mpango ya mazishi ya mwanao. Evans Asiba, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.